Na Kemal amua kuifanya asubuhi yake ya leo kuwa ya kitofauti baada ya kuichukua familia yake yote na kuipeleka restaurant wakapate breakfast ya pamoja. Bidada Asia alikuwa mwenye tabasamu kubwa, na huku Kemal akipata amani ya moyo baada ya kumwona Asia akimjali mtoto wake wa kambo Hamid. Hasa bwana mkubwa akamwambia, jamani, tafadhali naombeni tusimame tuweze kupata picha ya pamoja kama familia. Akamwita mhudumu wa restaurant pale, ikabidi sasa mhudumu aweke pause, kisha akafyatua picha moja cha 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 za kutosha pale. Baada ya kuwapiga picha, bwana mkubwa Kemal akachukua mtoto zake wa kiume na kwenda kucheza naye. Huku upande wa pili Nergis anamwambia mama, Mahiri alipaswa kujua, ila namshukuru sana Mahiri kwa sababu ameweza kutufanya mpaka leo hii tuwe katika amani na upendo, lakini vyote hivi Mahiri anapaswa kuvifahamu. Sasa huku upande wa pili bwana mkubwa Kemal akiwa anaendelea kucheza na mtoto zake wa kiume mwenyewe madogo, cheza cheza, Hamid cheza na babake, cheza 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 cheza. Sasa ghafla bimvu Kemal akapigwa simu na Helen. Helen akianza kumzingua bwana mkubwa Kemal, mtoto wangu yuko wapi? Kwa nini umemchukua mtoto wangu bila kunipa taarifa? He Kemal, hebu nipe niongee na Hamid. Sasa Hamid anambia mama, tupo huko ambako baba ashakutuleta. Anambia ah, vipi unaendelea? Anambia niko sawa tu mama. Sasa bwana bidada akamwambia ah, huyu mchenzi lazima atanieleza mimi ni nani. Sasa baada ya pale madogo akaachwa aendelea kucheza, kisha bwana mkubwa Kemal akamfuata mtoto wake wa kike Nergis na kwanza sasa kufanya mchezo kama Nergis aifanya ni mwana mazingaombwe, huku baba yake akimsikiliza kama mganga msaidizi. Katika ile mazingaombwe bana yalimkumbusha sana mbali bidada Asia, kwa sababu miaka kadhaa nyuma bwana mkubwa Kemal alipata kumtwaga out bidada Asia na kufika kwa huyu mtaalamu wa nyota ambaye alikuwa anasoma nyota zao kupitia viganja na kuwatabiria kwamba penzi lao litapitia misukosuko mingi, lakini litakuwa ni penzi bora na bora bora sana. Baada pale yule mganga akamwambia bana, nipe changu. Bwana mkubwa akampa chake na kisha yule mganga akasepa, wakabaki hawa wawili wakitabasamu. Hasa maisha sasa hivi halisi, maisha ya leo hii sasa bwana mkubwa Kemal anarudia maneno yale yale huku akimsifia bidada kwamba ni yeye ni mwanamke bora na mzuri sana. Ghafla bimvu tena bidada Helen akafika mpaka eneo husika. Kufika eneo husika akaanza kutupiana maneno makali kati ya Nergis na bidada Helen, huku Helen akamwambia Kemal, tafadhali nakuomba kaa mbali na familia yangu sasa hivi, katika familia yako na sasa hivi naomba nimchukue mwanangu tuondoke. Lakini dogo janja Hamid akamwambia hapana, naomba niagane na kakaangu Ugo. Wakagana pale kwa mara ya mwisho. Ugo akaambiwa na mama kwamba usijali, tutaenda sinema kuangalia movie. Bwana mkubwa Kemal alipata kuichukua familia yake Helen pamoja na Hamid na kuwafikisha mpaka nyumbani, lakini Kemal aliwahi chumbani kwake, huku bidada Gusam akiombwa amtengenezee bidada Helen kahawa. Sasa kumbe Kemal alikimbia mpaka chumbani kwake na kuchukua sanduku. Katika ile sanduku bana kulikuwa kuna picha ya zamani ya bidada Asia akiwepo naye miaka hiyo. Sasa kumbe bidada alikuwa hajui kwamba kwenye ile briefcase alikuwa akiishi nalo hapo ndani muda mrefu. Kumbe bwana mkubwa alikuwa akimkumbuka na kumpenda sana bidada Asia, huku Kemal akimwambia kwamba mimi na wewe sasa hivi Helen hatuwezi kupikika katika chungu kimoja, sikupendi, huwezi kubadilisha maamuzi yangu na kuomba achana na mimi. Mama mkwe, mama yake na Helen, mama Benedict akibaki pale ambembeleza mwanae kwamba asamee, afanye kila kitu aende. Kumbe bwana Gusam alipata kuona mchezo mzima na kwenda kumhadisia bwana mkubwa Fikret mume wake. Fikret akadisiwa vyote vilivyojiri, huku Fikret akiwa anamuonea sana huruma kaka yake Mahiri kwa sababu Mahiri alikuwa akimpenda sana bidada Asia. Lakini cha kushangaza sasa, Fikret anapewa taarifa nzito ya kwamba Zuhal ni mjamzito